Singida oye! Ndugu viongozi, kwanza niwashukuru sana, mmeamka mapema kuja kama tulivyokubaliana. Leo ni siku muhimu sana kwa mkoa wetu wa Singida. Leo tunaanza safari yetu ya kuyafanya mazingira yetu kuwa mazuri, kuifanya Singida kuwa ya kijani, lakini pia ni siku ambayo tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ametuomba na ametuelekeza kwamba viongozi wote tuhakikishe tunalinda vyanzo vya maji, na ndio maana leo moja ya sehemu tunaenda kupanda miti ni kule Mwankoko ambao kuna chanzo cha maji. Ni jukumu letu kulinda vyanzo vya maji kwa ajili ya uhai wetu na kwa ajili ya maisha yetu kama Watanzania. Lakini pia Mheshimiwa Rais anatutaka tuhakikishe mazingira tunayoishi ni masafi, ni bora, yanayostahili kuishi sisi Watanzania wa Singida. Lakini pia Mheshimiwa Rais anatutaka na ametuelekeza tuhakikishe tunalinda mazingira yetu, tunalinda tabia nchi. Tusipopanda miti tutapata matatizo huko tunakoenda. Kama nilivyosema juzi, tunalo jukumu sisi kizazi hiki kulinda kizazi kinachokuja. Jukumu letu lazima tupande miti na miti hii lazima tuilinde. Tusiishie kuzindua leo na kupanda, lazima miti hii tuilinde ikue. Nilitoa maelekezo kuwaomba watu wote, kwa maana ya madiwani na mabaraza yao, wenye viti wa halmashauri na wakurugenzi, watengeneze sheria ndogo ambazo zitatusaidia ili tuweze kulinda miti hii tunaoanza kuipanda leo. Mimi niwashukuru sana kwa kuja leo. Sio siku ya maneno mengi, leo ni siku ya vitendo, siku ya kupanda miti mkoa wetu wa Singida. Tumeanza leo hapa manispaa ya Singida, lakini baadaye tutakwenda halmashauri ya wilaya ya Singida na wilaya zingine. Huu ni ufunguzi. Wilaya zingine zinaenda kuanza kupanda kuanzia Jumatatu kama ambavyo wamejipangia, lakini kila Jumamosi mkoa mzima tutakwenda kwenye wilaya moja kuonesha kuwaunga mkono ili zoezi hili liwe endelevu, liwe zoezi ambalo wananchi watalichukua litakuwa la kwao. Lakini pia tumekubaliana kila nyumba moja miti minne. Kwa kila familia tutawapa miti minne na ni jukumu lao kulinda miti hiyo. Kwa baada ya kusema hayo, ndugu zangu, sasa kila mtu atachukua mti wake, tutapanda hapa kwenye barabara zetu, lakini tukimaliza wengine tutakwenda Utemini, wengine tutakwenda kwenye nyumba za watu, lakini wengine tunakwenda kwenye chanzo cha maji cha Mwamkoko. Kwa mimi nitapita kote ambako tumepanga kupanda ili nije tushirikiane nanyi tupande miti hiyo. Baada ya kusema hayo, nimalizie tena kwa kusema asanteni sana kwa kuja. Najua ni Jumamosi, haikuwa jambo rahisi sana. Nimekuwa nazungusha macho hapa ili nione waliokuja na ambao wamenitega. Kila nikiangalia naona wengi wamekuja. Asanteni sana. Baada ya kusema hayo, sasa ninazindua rasmi upandaji wa miti mkoani Singida. Ninazindua rasmi kuifanya Singida kuwa ya kijani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.